Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kwamba mataifa 26 washirika wa Ukraine wameahidi kupeleka wanajeshi wa Ukraine ikiwa ni sehemu ya kuhakikisha usalama mara tu mapigano kati ya Ukraine pamoja na Urusi yatakapokamilika. Sasa miongoni mwa kauli alizozitoa Bwana Macron ni pamoja na kwamba muungano wenye tija na nia ya kuhakikisha basi wao wanaungana kwa pamoja na kundi la mataifa takriban 35 ambayo haya yanamuunga mkono Ukraine. Sasa mataifa 26 kati ya hayo yamejitolea kupeleka wanajeshi nchini Ukraine na hata kudumisha uwepo wa kijeshi kwa njia ya ardhini, baharini au angani. Hii yote ni katika kuhakikisha basi usalama wa taifa hilo unaimarika na hata kuepusha vitisho na mapigano ambayo yanaweza kuwa yana lengo la kujitokeza katika siku za karibuni. Sasa Bwana Macron pamoja na viongozi wengine wa Ulaya walikutana na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pamoja na mjumbe wa Marekani kwa mazungumzo ya amani. Walijadili njia za kuhakikisha msaada wa kijeshi wa muda mrefu zaidi na hata kuendeleza uungwaji mkono wa Marekani kwa Ukraine baada ya mzozo kumalizika. Katika mkutano wake na waandishi wa habari akiwa na Rais Zelensky, Macron alibainisha jeshi hilo litahakikisha usalama na halina nia wala lengo la kuanzisha vita dhidi ya Urusi, bali litakuwa na lengo la kuzuia shambulio kubwa jipya la kuhusisha mataifa takriban 26 moja kwa moja katika usalama wa kudumu wa Ukraine. Sasa mambo mengine ambayo aliyoyazungumzia Bwana Macron ni pamoja na ushiriki wa Marekani, ambapo anadai walikuwa wazi sana wakati wa mkutano wa Washington ambao ulifanyika, na hili limerudiwa tena maeneo hayo, na hii inaweza ikawa sababu ya kuunga mkono kazi za wiki za hivi karibuni. Msaada wao, nia yao ni kushiriki katika dhamana za usalama, kwa hiyo hakuna kusitasita kuhusu swala hilo, ingawa maelezo hayo ya kina kuhusu ushiriki wa Marekani bado hayajawekwa wazi. Macron na Zelensky walisema kwamba Washington inaonyesha nia ya kushiriki katika mpango huo. Kwa upande wa Rais wa Marekani Donald Trump, kwa njia ya video aliwahimiza viongozi wa Ulaya kuweka shinikizo la kiuchumi kwa China kwa sababu ya kuunga mkono uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Akasisitiza kwamba Ulaya inapaswa kusitisha ununuzi wa mafuta kutoka kwa Urusi ambayo inafadhili vita hivyo.